Ndio? Asubuhi umepata maarifa ya kutosha, mchana unayafanyia kazi yale maarifa. Kama ni kuhubiri, hubiri sana, fufua wafu sana, ombea wagonjwa sana kama mataifa huko nje. Ombea mno waje kwa Yesu huku. Fanya miujiza unavyojisikia. Kuna kipindi nilikuwa nafanya miujiza, Lawrence ni shahidi, vya kutosha mingi, sio na hesabu. Nilikuwa na shauku ya kufanya mavitu. Yaani nilikuwa na uwezo, niko kwenye hais. Nikiona mama anachechemea, nashuka kwenye hais, namfuata. Mama, unamjua Yesu? Anaweza kufanya utembee. Nashika fimbo. Mama, hebu fanya, piga hatua. Anapiga hatua, anapiga hatua. Nimefurahi mama amepona, nampa gongo lake. Mama ondoka, kashuhudie Mungu amekutendea. Naondoka zangu. Ilikuwa ni wakati wangu, furaha ile. Yaani nikiona mtu anachechemea, yaani yeye huyu mtu ameumia. Nikikosa naombea mbwa. Yaani nasikia kufanya kitu, nipime hii nguvu ya Mungu inafanya kazi. Si niomba shuhuda ya mbwa kilema aliyemwombea? Unadhani kwa nini nimeombea mbwa? Sijaambiwa na mtu. Kuna dada mmoja alinikera, anaitwa Karin. Ananiambia upako gani wewe albino mkubwa, upako gani? Mbwa yuko hapa muombe kwa kina Matias pale. Mbwa huyo hapa kilema muombe. Nikasema, "He, una test kipindi hicho hapo sasa mimi hapo ni asubuhi. Najifunza. Lakini muda wangu wa kufanya kazi bado. Najifunza, nikasema ngoja ni test. Mbwa njoo. Pa pa pa. Yeye mwenyewe asubuhi ndo anaita albino. Albino mchawi. Mbwa anatembea huku. Yeye mwenyewe anashuhudia. Kwangu ni furaha. Kwangu ni furaha. Sasa wewe sikia ndugu, mtu fulani anaumwa. Cha kwanza utasemaje? Kwani nimpigie nabii? Hivi nani alikuambia kwamba ukikutana na mgonjwa mpigie babako wa kiroho? Nani? Hakuna. Wewe Yesu huna. Sasa baba wa kiroho wa nini? Baba, katika jina la Yesu nakujua wewe unaponyaga. Mkono wangu waka nimeweka juu yake. Ulisema tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Afya ingie ndani yake. Usisikilizie, ukiomba tembea, shule itakufuata. Eti unaombea tata, unajisikiaje? Nasikia bado kichwa kwa mbali, utavunjika moyo. Sema Baba, katika jina la Yesu nimeombea mtu huyu kwa jina lako na najua amepona. Amen. Utanijulisha itakavyokuwa, unaondoka zako. Hii kitendo ya kutembea mpaka afike nyumbani kwake, uponyaji umeingia. Sasa eti ya shida namuombea afa nasubiria hapo hapo. Kuna wengine ni wanafiki, amepona hataki kukupa kwamba umefanya kazi nzuri, anakuambia bado bado kwa mbali. Kwa mbali wapi? Alishapona huyo. Alishapona muda, ila sasa kwa sababu wenge lile anakuambia bado kwa mbali.